Naam, turejelee masuala ama maandalizi ya chaguzi ndogo za Novemba 27. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeanza zoezi ama shughuli ya kusambaza bidhaa ikiwamo stakabadhi za kupigia kura zitakazotumika wakati wa chaguzi ndogo za maeneo 22. IEBC imesema kwamba stakabadhi hizo zimepewa ulinzi wa kutosha na kuhakikisha kwamba zoezi hilo la uchaguzi huu mdogo limefanyika inavyostahili. Akizungumza wakati wa kukagua zoezi hilo na kuanzisha rasmi shughuli ya usambazaji, kamishna wa IEBC Hassan Noor Hassan anasema vijikaratasi vya kupigia kura viligharimu shilingi milioni 23.
Morning we are flagging off the first pellet. You will see as we do it, it's going to Fafi. Fafi in Garissa, which is almost one of the far-flung areas. All pellets will be leaving for their destinations today, except the ones for Turkana, which will be airlifted tomorrow because of the distance and the terrain involved. We are prepared. IEBC is completely set. Officers on the ground are very busy training all the electoral officials as required. Security personnel on the ground have been sensitized. These pellets will be escorted by very high level security officers from here all the way to the destination. And from last night when they arrived and the night before, they are on 24-hour security guard. Therefore, I want to assure Kenyans that we are set for the by-elections, and we appeal to them to conduct their process of campaigns in the remaining days in a very civilized and peaceful manner, so that we all give Kenyans the opportunity to choose leaders of their choice. IEBC's business is nothing else but to guarantee a good environment for Kenyans to be able to exercise their democratic rights of choosing their leaders of their choice.
Naam, tuachane na masuala ya chaguzi ndogo. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ameeleza kwamba mchakato wa kuwaweka wanafunzi